Naam, karibu kwenye taarifa za Jamvi la MBCI usiku huu tunapokutana tena. Jina langu ni Ann Ngugi.
Na mlango jina ni Wilson Kamiti, tuandamane sote hadi tamati, na mtangazaji wa ishara ni Gladys Odur.
Bila shaka kunyesha kwa mvua nchini ni afueni kwetu sote. Ni mvua ambayo imeshuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini.
Na hii ni japo kwa wakazi kutoka kaunti ya Samburu na ile ya Nyeri sasa wanakadiria hasara ambayo wamepata, na hii ni baada ya mvua kusomba mali zao na kusababisha uharibifu mkubwa na pia kukata kivukio kimoja kikuu huko Samburu.
Naam, Jothamson na habari hiyo.
Mapema mwaka huu watabiri wa hali ya anga humu nchini walidokeza kuwa Wakenya wanafaa kujiandaa kwa msimu wa mvua mzito ambayo inatarajiwa kuendelea kunyesha hadi mwishoni mwa mwaka huu. Hapo awali kumekuwa kukishuhudiwa msimu wa mvua kipindi cha mwezi wa 8 na ule wa 9, ambapo mwaka huu imekuwa ni kinyume na matarajio ya wengi wa Wakenya, ambapo mvua hii ilianza kunyesha mapema mwezi jana katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Madaraja imebeba stadium yetu, sijui mahali sisi tutachezea sasa. Naona watu wanalala nje hapo hivi Chang'aa Estate. Watu wana maji imebeba vyombo yote ile iko Chang'aa Estate. Mpaka mapikipiki, mbuzi, ng'ombe, barago nzima hakuna watu naichi. Hala. Hawa wanataka daraja ndio imeenda ndio huko.
Wakati ambapo mvua hii inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini, mamia ya wakazi kutoka kaunti ya Samburu walilazimika kukesha nje ya kibaridi kikali. Ni kutokana na mvua kubwa ambayo inazidi kunyesha maeneo haya. Ukuta huu unaozingira uwanja wa michezo wa Kenyatta ulianguka baada ya mafuriko ya mvua kuenea eneo hili, huku wenye biashara wakiachwa na hasara kubwa.
Tamiyoi kuna mama amebebwa na maji, amebomoa nyumba yake. Hii nyumba ya hii mama sahi nimewacha amelala kwa kitanda, ameshindwa vile atafanya. Baragoi mimi nasikia mbuzi hata imebebwa na, lakini Tamiyoi ndio nimeona zaidi. Stadium imebebwa na maji, amebomoa ukuta.
Hata kupali ya kupita hakuna. Baka ninashindwa niende, sio kitanda, sio pale, mpaka ninatoka kazi nimekuta kila kitu imebebwa, vitanda zangu iko nje. Mungu anisaidie, wanisaidie. Kila kitu nimebeba, hata pale ya kupikia hakuna. Mpaka pale tunashindwa pale ya kupita, pale ya kupitisha watoto hakuna.
Vilevile madereva wa magari walikabiliwa na wakati mgumu ambapo barabara hizi ziliharibika, hali ambayo iliwalazimu kutafuta mbinu nyingine za usafiri. Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa mjini Nyeri ambapo wengi wa wakazi kutoka maeneo haya wamesema kwamba hawajawahi shuhudia hali ya aina hii. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, mwaka huu huenda maeneo ya Samburu, Turkana, Ukambani, Wajir na eneo la Mandera yakashuhudia mafuriko ya mvua inaonyesha mwaka huu, tofauti na miaka ya hapo awali ambapo mvua ya El Nino ilinyesha maeneo mbalimbali humu nchini. Jotham San, Jamvi la MBC.